Treni yetu itakuwa inaenda mwendo wa kilomita 160 kwa saa. Hiyo ni abiria. 120 kwa saa, hiyo ni ya mzigo. Kwa maana nyingine, katika ndani ya masaa 24 unaweza ukaenda mara 8 Dodoma, ukaenda ukarudi mara 8. Unajua impact yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba Tanzania inasogezwa kuwa karibu. Kwa watu wanaweza kufanya transaction, na wanafanya transaction kwa gharama ya chini. Kwa maana yake ni kwamba mtu wa kutoka Dodoma anaweza kuja hapa mara mbili akanunua vitu machinga, ambayo ni nauli yake, anachukua hapa, anakuja anachukua vitu, anaenda Dodoma anauza, anarudi tena anachukua, anaenda anauza. Kwa ufanisi, kwa maana transaction costs zitakuwa zimepunguzwa, lakini ufanisi wa watu, mwingiliano wa watu utakuwa ni mkubwa sana. Hayo ndio maana ya maendeleo. Inabadilisha namna tunavyoishi, lakini inabadilisha vivyo na namna ambayo tunaweza kusafiri. Utachukua masaa 3 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa hivi kwa tochi watu wanachukua masaa 12. Masaa 3. Nilikuwa namtania ndugu yangu wa Bombardier kwamba watu hivi wakija pale uwanja wa nini, uwanja wa ndege wanachukua masaa, watakiwa masaa 2 kabla, halafu kufly saa 1 na dakika 15. Sisi tutakuwa tumeshafika Dodoma tayari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni hali nyingine kabisa.
Na Magufuli tumuunge mkono, mzee wa kazi.